John?
Niambie ndugu yangu.
Ah, wema, wapi tena na hivyo vyombo?
Nipo hapa nafanya fanya usafi.
Ah, wewe bwana.
Ndio.
Kwema, vipi ndugu yangu?
Ah, safi, maisha yanasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, vipi mambo yanaendaje?
Ah, safi bwana, karibu.
Ah, asante. Shemeji yuko wapi?
Ah, shemeji ameenda sokoni na ndio maana anafanya fanya usafi, akirudi tu yeye kazi yake hiyo ni kupika.
Ah, sikufichi ndugu yangu. Wewe na shemeji mnapendana sana. Na mimi kuna vitu ambavyo najifunza kutoka kwenu. Na mimi nitapooa mke wangu nitamuonesha mapenzi kama wewe.
Unajua mwanamke hana haki moja. Wakati mwingine hata zile kazi ambazo anazifanya ndani umuonyeshe msaada pale unapokuwepo nyumbani. Kwa hiyo najitahidi kumuonyesha mpenzi wangu mapenzi ya dhati ili ajue nampenda kutoka ndani, si mdomoni.
Yaani ndugu yangu kila anapokutana na wewe, yaani uishiwi maneno mazuri. Na kiukweli kabisa na vitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwako.
Sasa unafikiri ndugu yangu utalijuaje ua wakati hujaliona kama linapendeza? Ua ni kupendeza. Kwa hiyo lazima nionyeshe kupendeza ili ajue mimi napendeza juu yake. Sio tu pale unapokutana naye. Kumwenda mwanamke hata zile kazi ambazo anafanya anastahiki sana kupewa haki yake sehemu zote hizi mbili.
Ndio.
Unapomsaidia kazi ndogo ndogo unapokuwepo nyumbani, basi anajisikia ah, kumbe mume wangu ananipenda.
Ah, uishiwi maneno ndugu yangu. Yaani kila anapokutana na wewe John, sikufichi ndugu yangu. Kuna vitu vingi najifunza. Kwa sababu wewe hauishiwi mambo ya maana.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Usijifunze kwangu tu. Wapo watu wengi wanafanya vitu kama mimi.
Ah, wakupati bwana. Sasa tuachane na hayo kwanza. Maana wewe ukianza kuongea hapo umalizi. Ndugu yangu mimi naelekea hapa juu kwa yule fundi simu pale. Naenda kuangalia simu yangu, alafu umesema shemeji kaenda sokoni? Na hizi saa 6 6 atakuwa karudi.
Saa 6, Saa 7.
Nitapitia hapa. Saa 7.
Saa 6 itakuwa bado.
Bado.
Unajua tuna mambo ya sokoni wanawake.
Basi nitapitia hapa ndugu yangu baadaye.
Hamna shida, hamna shida bwana.
Poa basi.
Safi, akija rafiki yako mimi nitamshtua.
Au sijali bwana. Na jioni nitakuja tucheki game.
Vipi mwanangu?
Safi.
Leo nipigie hata story.
Mpenzi wangu. Leo nataka story gani?
Hebu ngoja kwanza kabla hiyo story. Mimi nishachoka. Naomba basi nisaidie.
Hilo nililijua kabla yako. Yaani pia nililisikia katika masikio yangu kabla hujazungumza. Kwa maana chochote ambacho nakifanya wewe, mimi pia nakifanya.
Kweli? Aya basi nisaidie.
Kuhusu msaada tu wala usijali. Ushachomeka uzi kabisa. Wewe mwanamke ulikuwa unanitega.
Amna, sasa mimi nilikopo nikimaliza hapa uzi ukiisha na naweka huko.
Sawa. Lakini kabla sijaanza kusuka ama kufuma shuka, naomba unipe malipo yangu.
Unavyopenda hayo malipo wewe. Sawa.
Ndio ujiongeze.
Aya, sawa. Mbona ufume?
Mke wangu, hata kwenye kazi kuna advance. Kwa hiyo mimi nasubiria kwanza advance, kisha nikawalishe watoto, alafu nianze kazi yako.
Aya, sawa basi.
Subala heri mpenzi, waonaje hali yako?
Bala zuri azizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawanusuru Mwenyezi hofu yako. Unajua hapo bwana mpenzi wangu. Halafu ngoja nikuulize swali. Kwani haya ni malipo au tunalipishana?
Mume wangu tayari basi ushaanza, nitakuimbia usiku basi.
Usijali mpenzi wangu. Nimeenjoy sana.
Kweli. Haya sawa.
Sura yako kama mdoli.
Hiyo ya kwako umeiona?
Ina nini?
Nzuri. Nini?
Good. Ah, kikweli huyu mwanamke unanivutia sana. Yaani katika watu ambao hawajakosea kuchagua basi ni mimi. Alafu hivi wewe kipindi unaumbwa ulimwambia Mungu akupendelee?
Wewe una maswali ya ajabu jamani.
Yaani kila ninapokuangalia nachanganyikiwa kabisa. Wewe mwanamke utakuja uniue nife mimi.
Wala huwezi kufa. Afu leo niachana na?
Siwezi kukuacha mpenzi wangu, wala wewe huwezi kuniacha mimi. Alafu unajua kwamba wewe ni ua kwangu. Yaani mimi siwezi kupendeza pasipo wewe. Unapokaa karibu yangu napendeza sana.
Haya sawa, nimekusikia. Maana ukishaanza maneno yako hatutomaliza kufuma hapa. Shika sindano fuma.
Usijali mpenzi wangu, ila wakati mwingine mimi nalopoka tu, hata sijui nalopoka nini.
Basi jamani, asante mwanangu kipenzi, nimekusikia, nimekuelewa.
Nataka unielewe. Alafu pia mimi siwezi kukaa kimya juu yako, nitazungumza.
Haya.
Nakuona udugu wangu mzima.
Mzima shoga yangu, niambie.
Safi, naenda sokoni tena.
Nenda sokoni, nenda hapo soko jinga.
Haya, ongea lakini zidi kunawiri kila siku.
Sasa kwa nini sinawiri wakati bebi wangu mwenyewe huwaga ananipa kila kitu ninachokitaka?
Haya, ulompata simwachi, mng'ang'anie, maana pesa tunaitafuta kama nini.
Lazima nimng'ang'anie, nimwache kwanza, naanzaje?
Haya, naomba wahi sokoni na mimi kwa niwahi zangu nyumbani.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Yaani leo mpaka kuna kieleweke. Yaani kienda maisha tena. Hela zenyewe zinapatikana kwa msimu mara moja tu. Afu
Ah, naona uko bwi mzee. Oh mwanangu, acha hayo mambo mwanangu. Pombe zitakupeleka wapi mapema yote mchana jua kali umeshalewa? Maana wewe haijulikani asubuhi, mchana, kwa Kiingereza wanasema sijui Monday, sijui Monday ile.
Muda wote. Yaani mpaka inafika stage sasa yani hatuelewi.
Hivi dogo, mbona kama unashobokea alafu kama unanitaka fulani? Sikiza ngome, mimi sio baba yako. Haki ya Mungu, mimi sio baba yako. Acha shobo. Cha kwanza nikuulize, eti nikuulize, nikwambie. Wewe pombe na kunywa mwenyewe kwa hela zangu. Haujawahi kunitafutia hata sumuni nyeusi. Hapo mbona unashoboka na mimi?
Hapana ndugu yangu, ujue?
Shubu.
Yaani kuna wakati tunakumisi, yani urudi kwenye ile hali yako ambayo tumeizoea. Lakini hatupati ule muda ambao kukuta wewe sasa uko sawa. Eh? Tunakuona sasa uko sawa. Hakuna ndugu yangu. Muda wote ni ulevi.
Wewe. Yaani leo umeatimba. Kama umeatimba na kukanyaga. Yaani kama choko mchokoe pweza. Yaani umeenda umemchokoa pweza cha moto unakipasha. Kitu hicho kimoja. Nikwambie tu ule ukweli. Wewe bushoka. Kaka. Wewe bushoke. Tulia nikuchambe. Nyie mnakimbilia mapenzi, mnakimbilia kuoa, bado watoto wadogo. Hamna chochote cha maarifa ya ndoa. Unakimbilia kuoa, cheka navyokufanya. Hivi wewe mtoto wa kiume, muda huu narudi kuvesha tena na mwimina. Wewe muda huu unarudi kwa mke ati naenda kukatakata nyanya. Ndio maana unajikata babu. Ndio unajikata. Boya.
Sawa, lakini mimi nimejaribu tu kukuelekeza uachane na hiyo hali uliyokuwa nayo, urudi sasa kwenye hali ya kijana kuwa mwema. Hayo maisha unayoishi nayo sio mazuri. Wewe utaniita majina yote.
Eti mwangaza, yaani kama mkeo. Hata hizo mikono tayari ishazoea kukata nyanya. Usiondoke saa. Soma. Yaani haki ya Mungu. Mwanaume ndio wewe. Usongee, kaja nikakufuru mimi. Wewe yule atakukulisha. Atakufanyisha kila nguo zote. Nakwambia, yaani zote nimezijumlisha. Tena leo umenicharua. Haki ya Mungu vile. Samahani. Kama nimekutukana samahani, ila ukweli ndio huo. Alafu sio kanishobokea tena siku nyingine. Mimi napiga vitu vyangu. Tulia. Mpevu huyo mdogo wangu. Yaani umeniuzi, yaani haki ya Mungu wa mtoto umeniuzi na umenikera. Yaani wewe unaisemea pombe unapata dhambi wewe. Pombe bwana unakuwa automatic. Unakuwa nini? Strong. Why?
Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani sina hata usingizi.
Kwa nini?
Natamani kukaa na wewe muda huu mpaka muda ujao.
Jamani, kwani hapo umekaa na nani?
Nahisi kama utalala mpenzi wangu.
Hapa mpaka asubuhi.
Basi mimi nalipenda hilo tabasamu lako.
Kweli.
Ukitabasamu nao mashimoshimo yako yaliyokaa kwenye mashavu, unanichanganya kabisa mpenzi wangu.
Aya, asante, nafurahi kusikia hivyo. Niambie, unahitaji nini kutoka kwangu leo?
Sadata. Kitu ambacho nakitaka muda huu, nahitaji uniimbie nyimbo nzuri sana ambao nahisi mimi mpenzi wako nitafarijika.
We nawe, kila muda unataka kuimbiwa. Umekuwa mtoto.
Si unanibembeleza?
Haya, sawa. Acha mimi nikuimbie. Unataka nyimbo gani kwanza?
Huu ni usiku, nipigie hata ile hakuna kulala sijui ile. Mpenzi wangu, Maliza basi. Mimi nisuuze maana nina hobi ya kufanya kazi.
Sawa. Nakupa hii hapa sasa hivi. Sasa mbona usiuze?
Naona mpenzi wangu ndio nimwagie maji.
Sasa je?
Hamna shida. Asante. Unasikiaje? Sawa, mimi ngoja nikaanike. Pole.
Mimi nimerudi.
Umerudi?
Ndiyo.
Ah, nini mpenzi wangu? Unanishona nini?
Sasa unaosha mavi.
Lakini nani aliyemwanza mwenzake? Kwa umenuna kweli?
Ndio.
Pole.
Pole.
Lakini pole.
Basi pole. Mbona hujanawa uso asubuhi? Eh?
Sijana, sio nimeamka tu ukaniita hapa.
Aya, pole. Aya basi.
Basi kaanike mimi niendelee.
Hata nguo yangu maji machafu, nguo yangu hata haijafunguka vizuri.
Hao maji machafu haya. Wewe. Naona utafuta sababu. Leta nifue tena. Nini? Nini? Wapi? Wapi? Zaidi basi kusimama basi. Umefanyaje?
Wenyewe. Wenyewe. Odi. Karibu. Asante.
Karibu.
Asante, nawaona wenyewe wapenda nao. Pendezana.
Karibu Jessica.
Asante John, mzima?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Aya. Nimeleta mfagio jirani. Aya, nashukuru.
Aya, poa, karibu.
Hongera jamani, mmependezana kweli.
Asante.
Wewe sasa. Wake mtu wengine sio utakuta. Wewe kuona. Wewe hapo.
Fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Mimi sikumezei watu. Hapa hapa la kuchana. Yule rafiki yako yuko nani? Nimemkumbuka. John. Yule pale. Hivi wewe yule rafiki yako yule Busho. Haki ya Mungu yule Busho. Yaani yule anafulishwa, anaosheshwa vyombo, anapikishwa. Haki ya Mungu yule Busho.
Ndio nakwambia ukweli, yule bushoke.
Ujue nini Sengoto?
Msema.
Wewe mapenzi huyajui. Wewe hata kuoa hujaoa.
Afu wewe dogo unanifundisha mimi mapenzi? Mimi nimeoa mwanamke miaka 58. Mwembea. Ndio hapa katikati nataka nioe hapo. Kwenye miezi ya karibuni. Yule ananifundisha nini bushoke bwege yule? Wewe kama unauzo muelekeze maisha.
Wewe wange nigie sabuni.
Sio unakaa tu kizembezembe eti oh. Wewe kama hauna akili muda mwingine.
Sengoto sikia.
Nini?
Habari zako unazoongea na mimi naomba uje wakati hujalewa. Sawa? Alafu mimi nakuangalia angalia. Hivi wewe mbona unapenda kutufuatilia sana? Wewe unahitaji nini kwetu sisi?
Hivyo lakini
Samahani Sengoto nikuulize. Hivi umetumwa au umeagizwa?
nimeagizwa na babu yako.
Nisikilize nikwambie, usiniharibie siku.
Nenda zako ona siku wewe.
Sawa?
Yaani wale
Kama unataka kuongea na mimi njoo wakati hujalewa.
sikiza kwambie, sina shida na wewe. Na siku utazijua wewe mwenyewe bora wewe. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume sio mseme. Sio anafundisha vyombo. Ndio usha siku na mwenyewe unaiga hivyo hivyo ujinga. Mwangalia watoto wadogo. Wanafanyishwa makazi ya kijinga. Mtu unakimbilia nini kwa mapema? Nende nende. Nimesefu huyo. Hai mtoto dogo sana yani. Kisa wakimbilia ndoa tu unatuchukulia sisi wengine hatujui mapenzi. Mimi mwanamke alifulishe. Anzie wapi? Anzie wapi? Mimi anzie wapi? Kama sijompiga talaka 20. Hatujuani leo mpaka kwenye magari hamna kuombana nauli. Mmoja huyo. Sana.
Jioni wewe.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima. Maisha nasemaje?
Safi, tunao sasa umegeuka mtoto na baba vipi?
Si unajua mahaba tena. Nampelekea mke wangu.
Kwa mahaba gani? Huu ulikuwa na mapenzi John. Alafu mwanamke mwenyewe mbaya, mbele ya chezi nyuma ya tikisiki. Amekauka kama kisiki. Alafu umempendia nini wewe? Au rangi imekudanganya? Chukua rangi adimu kama hizi.
Kama hii.
Hii ndo rangi nzuri. Imekufurahisha?
Nishakuzoea maneno yako Jessica, kwa hiyo hunisumbui.
Haya, ongera. Huo ni ubushoke tu John. Yaani hiyo ni pipi tu. Na hizo hapo kwenda kufua. Ah, msalimie bosi wako. Dukani.
Shemeji.
Niambie shemeji.
Tena kuna kitu nimekumbuka. Ule mzigo wangu mbona hujaniletea jana?
Shemeji, jana mambo yalikuwa mengi. Kuna sehemu nilifuatilia mazingira yangu huko, sasa yakawa yameenda vibaya. Kwa hiyo nikakuta nimekosa pesa hata kukuletea ule mzigo wako.
Kama kawaida yako.
Lakini nikiwepo mimi hamna kinachoharibika shemeji. Wewe mwenyewe unanijua. Alafu shemeji, kila siku nikija hapo wewe unafuma. Kila siku unavyokuja hapo wewe unafuma. Lakini nashangaa ukiuza haya mashuka pesa tugawani.
Yaani hizo hela za mashuka zitakapoingia tu hapa ndani, basi wewe mwenzako tayari kashazinyaka. Maana
Lakini anakusaidia kufuma.
kufuma ananisaidia. Saidia kufuma, kazi zote ananisaidia. Na ndio maana mimi hata simnyimi. Maana akienda dukani ataniletea vipi vipi, si unajua? Nashukuru Mungu kwa kweli nimempata mwanaume wa ndoto zangu.
Kiukweli shemeji, mapenzi yenu yanaenda vizuri. Yaani hata sisi ambao tupo pembeni inakuwa mfano kwenu nyinyi. Vizuri, mnapendana sana. Yaani nikwambie kitu shemeji. Maneno ninayokaa nikiongea na wewe basi hayatofautiani sana na maneno ambayo nikikaa nikiongea na rafiki yangu.
Yaani rafiki yangu anasema kwamba alikaa akaomba dua akupate wewe. Na hisi na wewe ulikaa chini ukaomba dua umpate yeye.
Yaani hizo dua nimeziomba sana na bado naendelea kuziomba ili tu asije akaja akabadilika.
Ah, kwa hilo ondoa shaka, haliwezekani. Kwa hilo ondoa shaka. Sasa shemeji yangu, kama upendo unapewa, Mahitaji yako muhimu unapata, upewe nini tena? Hitaji lako uliloomba kwa Mungu umepewa, basi na sisi tunaomba hitaji letu utupe.
Hitaji gani?
Kuna lingine unafikiri? Ni mtoto.
Mambo ya mtoto hizo ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Ni kweli shemeji, lakini kuna michakato lazima ifanyike hapo.
Sawa, michakato inafanyika na Mungu mwenyewe atakaposhusha rehema zake, mtoto akipatikana basi atakuja.
Alafu shemeji, kila siku nikija hapa na kuangalia tu na kuangalia, yani hata kufuma sifumi. Lete kwanza nikusaidie. Mimi mwenzako nafumaga. Wangu alikuwa ananifundisha ya shemeji. Unafikiri?
Chomeka sasa sindano hapo.
Unafikiri nitashinda? Sasa lakini mfumo huu mimi siwezi sana. Kuna ule mfumo mwingine wanaita majongoo. Nafuma mimi na mashuka yangu kama 7 hivi nyumbani pale nimefumiwa. Ila mimi mwenyewe
Labda akakufumia huyo wifi usiotaka kuja kututambulisha.
Unafikiri shemeji basi nitaenda kuoa mbali? Mimi sitaki kwenda kuoa mbali. Mimi nataka nije kuoa katika ukoo wenu.
Uko sawa na maisha yako, kila kitu. Wewe. Subiri kidogo, samani. Samani dada, samani. Samani inajulikana kimaisha. Mtu ukipewa samani nawe unakuwa ndipo comfortable. Mambo
Poa.
Usiogope, nimesevu. Sawa? Neno nao gumu. Samani tena.
Mimi nataka kutuongee vitu vidogo, sio vingi sana. Mimi mwenzio kwa familia yetu tumezaliwa hao wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume. Sasa nikafikiria nipate wapi mwanamke? Nikaambiwa tafuta, nikatafuta, nikaangalia. Mimi nakupenda. Ndio. Mimi bwana nakupenda. Nakupenda huko, mimi nataka nikuoe. Wewe unaonaje hapo hivi? Ipo sawa hiyo? Yaani wewe copyright na mama yangu. Yaani unafanana hivi. Pure, yaani hadi jina.
Kwa hiyo hichi ndicho kilichonisimamisha hapa kuniongesha upumbavu wako.
Yaani mtoto mzuri huo ni upumbavu. Jamani. Hata ukiita majirani wanakuambia kabisa, huo sio upumbavu bwana. Mimi nakupenda kweli, haki ya Mungu.
Mpumbavu mkubwa yeye.
Hamna msoloni. Asante mama. Asante sana. Yaani kwa hiki ulichonitendea. Nitakuletea tu uje kuimalizia. Watu wameniona? Amna. Ni jamani, nimetoka kuogelea. Yaani wewe mwanamke, yaani haki ya Mungu vile nikikukuta, yaani lazima nikufanyie kitu kibaya. Alafu nikiulizwa kwa nini umetoka kuogelea unafuka nini, hata kinyanyuka kusema. Mwa. Asante. Asante mama. Hivi. Asante. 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 Kila umerahisishia. Kurahisisha umerahisishia. Naenda zangu kujibadilisha nguo, narudi zangu kwenye mambo yangu tena. Angalia angalia nini wewe, nimetoka zangu kisimani kuogelea. Angalia angalia nini?
Dada, shikamoo.
Marahaba mama.
Sijambo, nimetumwa mzigo na shemeji. Matunda.
Yeye mwenyewe yupo wapi?
Yuko njia panda.
Ai, shemeji yako wa kuzurura.
Amna.
Haya, asante.
Sawa dada, mimi naenda kucheza mpira.
Haya. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Upo bize tu kuchati. Naomba unisaidie kuosha vyombo basi niwahi kwenda sokoni.
Hivyo mwanamke, nikuulize swali. Hivi unanichukulia mimi ni bushoke? Si ndivyo? Unanichukulia mimi bushoke? Yaani unanichukulia umenishika sana, ni chochote ambacho unakitaka wewe mimi nafanya, si ndivyo?
Wewe jiangalie. Oho.
Lakini mume wangu, mimi sijakwambia kwa nia mbaya. Mimi nilitaka tu nisaidie niwahi kwenda sokoni nirudi nipike.
Sikiliza nikwambie. Hayo masuala ya sokoni kupika ni kazi yako wewe. Mimi wala sishughuliki nayo. Kwa hiyo ni jukumu lako. Wewe mpaka uniambie mimi? Fanya hapo, kishamaliza chukua vilago vyako nenda sokoni, ukirudi pika.
Sawa mume wangu, nisamee mimi.
Sio nikusamee. Alafu hiyo habari yako achana nayo. Achana nayo kabisa. Usije nikakufanyia ubaya nikaonekana mimi mtu mbaya. Kwanza naona kama umeniharibia siku vile. Yaani bora ungenyamaza tu. Na hii tabia ikija kurudia tena nitakuja kupasua mabawa afu utaniona mimi sina akili.
Haipo kabisa. Alafu mimi mambo kama hayo nilikuwa siyapendi mwanangu. Kwamba unaenda unataka upige dili, kumbe unaona kuta dili dirisha. Kwamba shemeji. Shemeji.
Bo,
Shemeji. Vipi unaumwa?
kichwa tu kinanisumbua.
Ah, da, umemeza dawa?
Dawa nimemeza.
Ah, pole shemeji yangu.
Asante, karibuni.
Shemeji, ni kweli umetumia dawa?
Nimetumia shemeji yangu, mama nimepumzika tu hapa.
Umenishtua wewe. Da. Sasa kama umetumia dawa sawa, lakini vipi blaza anajua?
Huyu alitoka mapema tu, mi kichwa kimeanza kunuma muda sio mrefu.
Da. Pole shemeji yangu. Ngoja niende hivi nyumbani afu nitarudi.
Sawa, hata usijali.
Lakini uzingatie dawa.
Usijali.
Da, pole shemeji yangu maana.
Sawa, karibuni Roza.
Pole shemeji. Ah.
Umeniamsha na kusikiliza. Sasa unaanza kunong'ona nini? Niambie ulichoniamshia.
Sasa mume wangu, mbona unanifokea?
Nakupokea. Umenitoa kwenye usingizi wangu, ndoto zangu nzuri, umeniamsha. Sasa niambie ambacho umeniamshia, sio uanze kunong'ona nong'ona. Puuzi.
Yaani mume wangu sasa hivi umebadilika, hata sijui upoje. Sijakuzoea sasa hivi, haupo kama zamani.
Ah, mimi nimebadilika, si ndivyo? Sasa hivi ninatembea, nina masikio makubwa ama nina mapembe juu yanachoma watu, au sura yangu labda ipo kama nanilio. Nina meno. Wewe mwanamke, naomba uniambie ulichoniamshia. Ah! Kwa hiyo hichi ndio ulichoniamshia, si ndivyo? Uniamsha unishikeshike mwili wangu. Si ushike ukuta kwa. Si ushike maji, kumbatia hata kitanda. Mpuuzi wewe. Sasa sikiliza, ninalala. Niamshe tena uone moto wangu.
Naomba sogea kule. Sogea kule. Wewe nilie chabo hivyo hivyo. Baada ya kupata laana usingizi huko unanilia chabo. Ukiniangalia pia nahisi kama sipati usingizi. Wewe endelea na upumbavu wako. Naona siku zote unapenda kuzungumzia masuala ya mpira. Turudi kwenye ndondi sasa. Unamwona Francis Cheka mambo yake anayoyafanya?
Blaza nichekesha kweli. Hivi unafikiri Francis Cheka nani atampinga labda?
Unajua namkubali nini huyo mshikaji? Huyo mshikaji anajua kukwepa. Yaani hapa tu. Chembe kidevu, manuva, tujikatae. Kainama kupiga hii. Haoni shida.
Hiyo jamaa acha kabisa. Kama mchezo anaujua. Anapiga ambakati yule. Kuna mmoja ile kainama akampiga mtu ambakati kimkidevu kainuka naye chini down.
Unamsifu nani sasa?
Msifu nani kaka? Huyo huyo Francis Cheka.
Ah. No.
Naomba leo basi unisaidie kupika hizi tembele ili shemeji aonje mapishi yako.
Wewe mwanamke nikuulize swali. Wewe unaniweza sana mimi eh? Hivi mimi na wewe nani mwanamke? Sasa sikiliza. Kama unataka mimi niwe napika pika tembele, niwe nakaingiza mboga ndani kule ndani. Malizia kwanza kulipa zile mali kule. Nenda kamalizia alafu utaona mimi nitakaa ndani hapo unatoka unaenda kutafuta pesa na unakuja unanilisha. Wewe mpuuzi nini?
Basi mume wangu, naomba unisamehe.
Lakini Joni,
Lakini nini? Wewe unamwona huyu mwanamke anavyoongea hapa iko sahihi? Mimi niyo nimekaa sasa nakupikia mboga nzuri, wewe ukija unakula, unaonja sasa mapishi yangu, si ndivyo? Wewe mwanamke tuheshimiane. Nisije nikaonekana mimi mpuuzi katika hichi kijiji nikakufanyia vibaya.
Basi mume wangu.
Kwanza kashanivurugia hata mudi ya kukaa hapa. Oh, naomba tuondoke.
Lakini mume wangu, si ungesubiri basi hata chakula.
Achana na mimi.
shemeje? Haya bwana shemeji yangu baadaye.
Karibu.
Ah, sijaje. Ah, shemeji.
Be.
Habari.
Safi, karibu.
Asante. Vipi? Kwema?
Kwema, karibu.
Haya, asante.
Karibu shemeji yangu.
Asante kabisa. Salama. Vipi? John nimemkuta?
Huyu ametoka mapema tu na aliniambia atawahi kurudi, lakini mpaka saa hizi sijamuona.
Basi kama nitamkuta, kama atanikuta haya sawa, na kama hatanikuta nitakupa salamu zangu.
Sawa bwana, ndo vizuri tena unipe company, si unajua tena.
Naona kama kawaida na kazi yako.
Nimeboreka tu hapa.
Nimekuletea kichangamsha mdomo hiki.
Hey. Asante shemeji yangu. Umejuaje kama naupenda?
Sasa mke wangu mwenyewe nisifahamu.
Asante, yani tena naanza kula sasa hivi.
Najua kuwa wanawake wengi wanapenda sana ubuyu. Ndio maana nilivyoona nikakubebea. Sasa wakati wewe unakula, lete mimi nikusaidie shemeji.
Wewe tena. Wewe si umesema huwezi kufuma hizo.
Siku ile nilichoka tu. Naweza. Tulikuwa tunafundishwaga na wazazi wetu kipindi hiko. Wakati wanajifunza funza basi na sisi tunakaa pembeni. Unakuta anakuelekeza fanya hivi, fanya hivi.
Ubuyu mtamu hatari.
Sasa kipindi hiko nikuchekeshe shemeji. Wakati unamkuta mamangu anasuka hii. Alikuwa na nyimbo yake moja alikuwa anaipenda kweli.
Niimbie hiyo nyimbo sasa na mimi nijisikie raha.
Mimi sio mtaalamu wa kuimba, lakini nitakuimbia kidogo tu kwa vile ni wewe.
Sawa.
Najuta ni kinda langu lenye asili ya chungwa, malingo yake na mikozi na nichosha, najuta kabisa. Ni kipande kifupi tu hiko na kuimbia kwa sababu siwezi, ila ningeweza ningekuimbia yote shemeji yangu.
Sasa shemeji yangu usinitafutie nyimbo nyingine nzuri nzuri tamu jamani.
Na wewe kila siku nikuimbie. Juzi nimekuimbia, leo nikuimbie tena. Hebu leo nipumzishe shemeji.
Mimi mbona hata sijaupenda. Sasa unajuta unajuta nini?
Shaanza vituko vyako sasa. Aya, wewe unataka nyimbo gani?
Nyimbo nzuri.
Nyimbo nzuri, nyimbo nzuri. Alafu kuna ile nyimbo nyingine ile wanaimbaje ile? Georgina, Georgina, umeniacha na masikitiko. Ile ngoma acha kabisa. Wewe unasema mimi sijui kuimba shemeji.
Kipindi hicho ulikuwa wapi?
Kipindi hiko tunaenda kucheza maklabu. Tupo watoto watoto hivi tunaenda klabu.
Basi baba shona tu au usiimbe hata.
Eh? Haya.
Yaani kila siku nakwambiaga, wewe kwenye soko la draft mimi unifungi.
Kujiongelesha tu.
Babu mimi sikufikirii. Yaani unavyoona mimi mwenzako kwa draft ili. Sijaanza kujulia kwako.
Wewe ufikirie mchezo wako.
Alafu si Buza hatuhitaji nani, hatuhitaji draft, tunahitaji danari. Kwa wazee wa Buza. Pale pale Buza pale kwa Makibonge kwa chini hivi.
Mzee wa draft.
Wewe unakuaje?
Vipi mwana?
Kama kwa vipi mwana?
Oh, vipi?
La fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Namtengeneza kijana wako hapo.
Kwa duda hilo mimi mwanangu sikupingi.
Si unanijua?
Hapo mimi nakupiga hadi pale.
Mimi napiga kwa huko unaona? Hizi nakula tu hizi. Hazina baba hizi.
Sema mwanangu nini? Nacheza tu mchezo wake mwanangu hapa mimi hata sielewi brother. Mwanangu niingie buku tu mwanangu, si unajua mimi mtu wako mimi hapa sina kitu.
Sina hela mwanangu. Mimi mwenyewe nipo kama wewe napo kuna
Ya mwanangu babu mwanangu unazingua kishenzi yani. Mwanangu hata siku moja wewe kuniingia hata buku mwanangu. Kila siku nakuombaga hivyo hivyo. Wewe hauna. Hiyo sio poa mwanangu hivyo.
Oh, subiri mwanangu. Subiri kabisa. Kwani wewe kila siku mimi nikija hapo hapa kijiweni. Kila siku nikija hapo kijiweni. Kwani wewe kazi uzioni mwanetu? Wewe uone wenzako tunavyoamka asubuhi tunaenda kuhangaika. Wewe muda wote uko hapa au sio? Yaani sisi tukatafuta na wenzako tukuletee wewe. Sema angalia mwanangu.
Yaani mwanangu yani ni kukuomba tu ile buku yani unaanza kuongea maneno mengi. Sasa mbona kila siku unagandaga pale kwa shemeji yako mimi sisemi kitu? Wewe si rafiki yako nawe, mbona unatembea na mke wake? Mbona sijawahi kusema kitu? Anatembea na mke wake kweli. Kwani sinaongea? Kwani uongo? Mbona mimi usha kuniona hapa na kuchalazia kisa buku tu yani kila siku nakuona hapa kijiweni. Acha habari zako hizo, wewe mtoto wa kiume, afu mademu hapo wengi.
Nikupashe yani. Kama wewe buku umeninyima umenyima wewe. Lakini na wewe acha kutembea na wanawake za watu. Wewe rafiki yako kumbe unamnyonya kisogo tu nyuma. Acha ujinga huo, mlemba ule.
Sema nini mwanangu?
Kisogo makete.
Mimi nilikuwa najua yani kama uchizi yuko hapa ataniharibia siku. Mimi naondoka mwanangu.
Wanga wewe una mind ukweli? Una mind ukweli? Yaani wewe ni ukweli. Siku zote ukweli unauma. Wewe una mind ukweli, wewe vipi wewe? Unaambiwa yaani ngoma na kutamani yani udi changanye tu. Nikumwagie nini?
Babu naye kumbe muda wote kumbe ulikuwa unataka, ulikuwa na shida ya buku man.
Mwenge. Na acha unanio mtoto wa kiume kaza uko cheza game hilo.
Sasa mimi naona ukaza nani? Buku tu anaanza kutoka maneno kama hebu cheza hapa.
Sasa unacheza au unaanza kuongea ongea ndobolo?
Basi cheza, cheza.
Wakuja nini wewe? Alafu unapocheza usijifanye unapiga piga kwa nguvu.
Wewe umeshakaa, usijifanye unaongea, umesha
Nitakupiga na kisoda.
basi.
Ah, basi ndio hivyo shemeji yangu. Lakini pia kati natokea vile nikasema ngoja nipitie kwa shemeji. Inawezekana kutakuwepo na chochote kitu vile na mimi tumbo lipate riziki. Nafika hapa naona naambia moto umeshazima muda na hujaniwekea. Basi ndio umenikata mahindi. Ah.
Mimi sio kwamba sijakuwekea, nilikuwekea sana. Basi unajua cha maneno. Kaja na rafiki yake hapa, wamekula chakula chote.
Shaanza kunikera shemeji. Nilishakukataza usimuite cha maneno japo anakukosea.
Ah, hebu achana naye bwana. Mimi nywele hapa zinaniwasha, naomba tu nikwangue mimi.
Ushaanza na wewe. Shemeji bwana. Ah, sogea basi kwa hapa. Shemeji bwana. Basi najua basi inabidi unielekeze sawa?
Hey, na shemeji yangu ninavyokupenda.
Odi.
Hey.
Odi wenyewe.
Karibu, nakupenda mpaka naumwa.
Asante. Jirani mzima?
Nikiondoka wewe utapata shida.
Salama, karibu mkwangu.
Asante, bravo mambo.
Ah, fresh, kwema.
Mimi mzima sijui wewe.
Salama, karibu.
Asante. Naona wenyewe mnakuangua namba kwa la zenu.
Ni hapa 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 sana sana hapa ndo pana
Nikuja kuomba moto jirani yangu kama umekoka.
Sawa.
shoga yangu mimi hata sijawasha hata moto.
Haya sawa. Kuja nikakoleze.
Haya, poa, karibu. Wewe nenda kakoleze tu, nikimaliza kupika naja huko huko.
Haya bwana, nyie kwangueni mba tu mtu na shemeji yake.
Eh, bwana. Karibu.
Asante.
Tupo saluni bwana.
Nikwangue hapa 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 ndo panawasha sana hapa hapa.
Wapi shemeji? Kwa hapa. Shemeji, nyinyi mna nywele, mna asili ya nywele kama Wasomali. Na ndo
Na si mna mtoto, mnataka mtoto atakuja na yeye.
ndo vizuri awe na nywele kama hizi. Na nikitaka kuoa shemeji, mimi nitakuja kuoa kwenye ukoo wenu kwa sababu naona kule bwana kuna vitu vingi. Kuna asili ya nywele kama hivi. Naelekea pia kuna mapenzi ya dhati.
Huko ndo usiseme.
Yaani kwenye familia yenu bwana shemeji, nikija nitakuwa na faidi kweli.
Ni wewe.
Kupikiwa masapta sapta.
Amina, wewe si unajua kwamba huu ni muda wangu wa kuoga. Ushapeleka maji?
Maji si yapo ndani jamani, unashindwa kuchukua kupeleka bafuni ukaoga.
Mimi nipeleke maji bafuni?
Sasa kwani ndio ina uzito gani?
Unasemaje wewe?
Umeanza lini kunijibu mimi hivi? Wewe sinaongea na wewe. Wewe sinakuuliza. Ina maana mimi nitoka kazini, natoka mijijasho, alafu dakika mwisho nije hapa nipeleke maji bafuni. Ndio ninavyofanya kila siku. Wewe upo hapa kwa ajili gani? Eh? Hivyo mwanamke unanichukuliaje mimi? Eh? Au unaniona ni wakuja? Unaniona ni wakuja? Unaniambia mambo ya ajabu ajabu.
Kwa unanipiga.
Unataka nikufanyaje?
Sasa nenda mwambia shangazi yako.
Sasa sikiliza. Ondoka na usirudi hapa. Ndio maana mama aliniambia wanawake bwana kuchukua mikoani hao wanasumbua sana. Ni bwana ningechukua mwanamke hapa hapa Mlole. Mwanamke gani usiojua kumtunza mwanaume? Eh? Nakuja na kutafutia, nakuja na kula afu na dakika moja maji mimi nipeleke. Usirudi hapa.
Johnson mwanangu, nimekuita hapa, ulichokifanya sijakipenda kabisa. Jana umempiga mtoto wa watu. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Eh? Ndivyo alivyokufundisha hivyo? Sina kuuliza. Johnson, huyu ni mtoto wa watu. Leo umemsukuma amekufa, tunampeleka wapi? Kama umemchoka mtoto wa watu, naomba umrudishe nyumbani kwao. Kama humtaki, mrudishe kwao. Ukisema cha nini, wenzako wanasema watakipata lini. Sasa kama humtaki mtoto wa watu, naomba umrudishe. Sitaki kesi. Sawa? Tangu lini mwanamke akapigwa? Alikufundisha nani tabia hiyo? Ha? Hivi unashindwa kumuelekeza akakuelewa? Wewe sio kiziwi, Johnson. Sasa sipendi huo mchezo wako. Sipendi tena urudie hivyo vitu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mdogo wangu, anachokisema shangazi yupo sahihi. Ulichofanya sio sawa. Mwanamke hapigwi. Alafu sikia, wahenga walishasema, ukisema wewe cha nini, wenzako wanajiuliza utakipata lini. Ulichofanya sio sawa na mimi sijapenda. Hivi kwa mfano ndipo umempiga huyo, kadondoka hapo, tunafanyaje? Na siku hizi maradhi yalivyokuwa mengi. Kwa hiyo mimi sijapenda, sio vizuri. Yaani tunaonekana sisi sote hapa nyumbani hatujafunzwa na wala hatukufundishi wewe. Kwa hiyo ulichofanya mimi kama kakako sijapenda. Shemeji, nichukue fursa hii kuomba msamaha kwa niaba yangu, kwa niaba ya kwake na familia pia. Tusamehe sana.
Sawa shemeji, mimi nimeshamsamehe.
John mdogo wangu, na mimi nataka hapa hapa umuombe msamaha kwa ulichomfanyia.
Ngoja kwanza niulize kitu kimoja. Si kama tunachokizungumza kwamba labda ndio uendelee kufanya hivyo. Mimi ninachokitaka wote ni wanangu. Tunatumia usawa, si ndio? Kama kuna tatizo itaneni kwa upole, muongee, msifikie kusukumana wanangu. Au utakuwa umeshamchoka mtoto wa watu. Nibaki naye hapa nifanye mpango tumrudishe nyumbani. Ha?
Hapana shangazi.
Kwa hiyo basi mimi nachoomba msameane, maisha mengine yaendelee. Amina mwanangu, msamehe mume wako. Muende salama, mkaishi kwa amani na upendo kama nilivyowafundisha, si ndio baba?
Mke wangu, naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Shangazi, kakaangu,
Naam.
naomba mnisamehe kwa kunishushia heshima yenu. Haya yote yameletwa kwa ajili ya mazoea. Mke wangu, naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Mume wako mkono.
Mpe mkono.
Mimi natumai amekwisha, si ndio? Amina, kajiandae uondoke na mume wako.
Odi. Shemeji. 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 Wewe mwanamke. Basi kwa kulala huyo. Sekana kalala huyo. Shemeji. Mamtu.
Shoga yangu unaonaje mjazo wa leo mzuri eh?
Ah, sema ya matambo shoga yangu. Umezidisha. Hata nani umjaza hata ukae vizuri.
Ngoja ninapata nakwambia anapenda matambo makubwa makubwa shoga yangu, wewe vumilia tu hapa.
Mshamba wewe.
Ehe, nimekumbuka.
Ehe, wewe tena kwa ubuyu. Ah, nipe.
Wewe kwa niweke sindano chini. Naomba kwanza na hii sindano weke chini usije ukaniharibia bure.
Namalizia hapa shoga yangu.
Mjazo wangu.
Mimi tena.
Shoga kwanza kabla yote una kifua.
Kifua ninacho.
Sio kifua hiki cha kutunzia siri unacho, maana iPhone lako aligandishi.
Eh, shoga yangu. Mbona unaonaga mimi vitu vyako unavyoniambiaga naenda kusema kwa watu?
Basi ndio hivyo, tulia hapo nikusimulie. Shoga yangu yule jirani yangu yule.
Nipe.
Unamjua?
Jirani yako gani? Hapa kuna majirani wengi.
Si yule Emi na wewe.
Ehe, kafanyaje tena?
Shoga yangu mimi anatembea na shemeji yake.
Eh?
Nimewafuma kwa macho yangu ya mawili. Bravo anatoka ndani kwa Hemi na kwambia anatiririka jasho paka kwenye meno shoga yangu. Binti anatoka pale, baby asante, leo umenifurahisha hatari. Mara kwangwane mba, mara wasukane, mara afanye hivi. Mtu na shemeji yake shoga yangu wana mahusiano sasa hivi.
Ha? Hey! Mbona shemeji?
Shoga yangu hupo.
Ah, Bravo ana taibu.
Hey! Ndio hivyo nakwambia mambo hayo.
Ah, shoga yangu na kuna mtu kaenda chooni kumbuka.
Achana nayo mlevi nayo asikusumbue akili yako.
Kazi.
Kila kitu nimesikia. Yaani kila kitu. Samahani, sibomoi. Sasa sikiliza nikwambie, uchompo mwenzio na mimi kidogo tu tusikilizane au vipi?
Sasa nakuhusu. Si uende.
Jamani, rafiki yangu Cheusi Mangala, si unanipa tu na mimi kidogo namsikiliza, yani unanipa kama uchompa rafiki yako bonge.
Wewe ushamaliza haja zako basi nenda.
Una haya?
Wewe Sura mbaya. Yaani kwanza wewe, yaani wewe na huyo shoga yako wote nyewe hamna kitu. Yaani mwanamke mzima umekaa hapa kazi kumsema sema wenzenu. Afu wewe bongo, kwa flight unanitaka. Haki ya Mungu wewe unanitaka. Wewe unanitaka. Sura mbaya.
Wewe umeomba lifti nayo nataka upige naoni, hebu nendaga huko.
Umeona eh?
Una haya.
Afu wewe acha shobo. Haki ya Mungu kwa flight unanipenda. Haki ya Mungu. Uongo?
Wewe mada wewe.
Ehe. Sema.
Chooni kwa kusafi.
Sasa tuya mkuchane yani. Yaani nilipofika kwa nimerundika ndi. Si ndo dawa yenu. Tena bonge la mlima huo.
Mbona mlima? Utabadeki kwa na ulimi nakwambia. Wewe jishaue hivyo hivyo.
Hatari.
Yaani naona kama unaanza kunichokoza, sikiza nikwambie. Yaani huo msindano wenu utajichoma nao.
Nenda zako wewe.
Na wewe mwenyewe nenda.
Achana naye babu we.
Mdogo bwana.
Asante.
Asante na wewe.
Yaani tungenyewe wambea mwanaume nakwambia kama mwanamke. Yaani kanibua vibaya mno.
Sema yule shoga yangu atatunza siri yule, alafu yakivuja usije kuniambia mimi.
Yule bwana pombe zile aiza kaongea bwana pombe zitamsumbua yule.
Ah, tuendelee.
Yaani kwa hiyo ndio hivyo nakwambia udugu wangu. Basi wewe John anapata shida afu nikupe siri shoga yangu. John unataka unampenda yule mkaka yule John.
Wewe nawe ndio kwa maana basi unazungumzia watu, kumbe unampenda.
Sasa mimi nakuongopea nafikiri? Ah ah. Mimi sikuongope, nimewafuma mwenyewe kwa macho yangu mawili. Emi na Bravo.
Lakini sawa, haki yake kumpenda. Kwa ajili gani? Yaani kaacha kijijini wanawake wazuri, kena kuoa huko kijiji cha pili. Mwanaume ana haya.
Alafu binti analinga yule, anajua naye ndo mzuri wakati amekauka kama kisiki. Yaani mbele cha nyuma kisiki. Mimi simpendi yule. Jirani, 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 mimi jirani yake.
Mshangaa.
Wewe ukijifanya unasusa wenzako wanajichukulia. Tulia hapo wako, wewe pumzika. Ukijifanya unasema cha nini, wenzako wanasema wanakupata. Maisha. Mungu wenyewe, Mungu msaidie mja wako. Wa vipi?
Safi, karibu.
Hapa kwangu shakaribia kitambo. Shwari.
Nalijua hilo. Karibu sana ndugu yangu. Kama kawaida yako.
Tayari asubuhi mimi navesha. Sina mimi tibati wewe. Oh, shemeji yupo?
Unasemaje?
Nimeuliza shemeji yupo.
Tabia ya kuanza kumuulizia mke wangu imeanza lini?
Sasa shemeji, wewe mkako ndo mkango mimi. Shemeji? Wa shemeji?
Wewe unamtaka nini?
Mama yangu. Sina muuliza shemeji yangu. Wewe mkako ndo mkango mimi.
Tangia lini?
He. Mama.
Afu sikiliza wewe.
Shemeji. Nini?
Wewe kuwa na heshima. Nitakuja nikufanyia vitu vibaya nionekane mimi mtu mbaya. Ushasikia? Vile ninavyokuchekea chekea mtaani usione kwamba ukija kunimuulizia mke wangu na mimi nitakuchekea. Oh, mali za watu hizi.
Mama yangu. Mwanangu umepaniki. Umenichokoza. Tulia. Umenichokoza. Nakwambia ukweli. Yaani wewe unalinda hapo kisima chako, wenzio wanajidibulia maji dibu, wanajichotea dibu. Hapo wanapochota wanayatibua vibaya. Toto. Toto.
Sengoto.
Aya ndo mimi hapa.
Sengoto kaja kuharibu furaha yangu na mimi nitaharibu ya kwako. Afu hizo shobo unazoletea usiombe nikakushobokea.
Mama yangu amemai.
Wewe unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa nini?
Wewe nitakufanyia kitu kibaya.
Mbona hakuwa na hasira? Tulia basi afu kangu nikuelezee kiutamu utamu. Acha vurugu, kaa bwana. Umepanic, usipaniki, mchezo hauna hasira. Ila nataka nikwambie kitu. Niwe save huyo. Huyu mkeo, rafiki yako kipenzi, anamla. Anamla vizuri. Ukiwa umetoka anaingia mlango huu, anatoka mlango huu, anaenda lake hivi. Anajilia utamu na mwanamkako mtamu.
Wewe subiri.
Achana na mimi.
Subiri basi nikwambie kitu. Hivi unachokizungumza uko serious au Ulevi unakusumbua.
Eti mlevi. Mimi sio mlevi. Mkwangu mimi sio mlevi hata siku moja. Na ninachokiongea kinatoka kwenye akili yangu. Bravo hapa anaingiaga. Amleta vitu vitu. Ah, shemeji. Ambiwa shemeji karibu anampetipeti. Anaingia ndani. Ah, shemeji. Mimi kwa siku nikasema hizi ngumi. Mbona kuna mtu analia? Ah, shemeji. Mambo ya kiutu uzima kumbe. Kwa heri brother. Msonge sana nikaja nikakuwa na pressure. Ila Bravo ni mtu mmoja mwenye akili. Anapiga kazuri cheupe. Kajibu. Mbona kakupigia?
Nyamaza, nini sasa? Nitakupiga stuli ya kichwa. Nyamaza. Mimi kwa ajili yako.
Shoga yangu, mbona anachengea mlango huo anafikiria?
Mwanamke unanitandika mimi na mke wangu mwenyewe.
Shemeji, shemeji mwache huyo.
Basi nielewa sasa, mwachie mimi.
Wasikiliza. Wewe mama kipumbavu. Hebu kitu gani mimi na nyinyi nyamazeni.
Shemeji,
Nyinyi ndio wale wale tu.
shemeji, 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 nisikilize.
Wewe
Mwanamke apigwi. Huyo ni ua lako na ni mwanamke wako wa ndoa.
nyamaza wewe. Wewe na wale wote ni kitu kimoja tu. Nyinyi ni wanafiki hapo wanawake. Nyinyi mwalimu ni kipofu.
Kumbuka unakosea, lazima nikwambie.
Nini?
Au uko sahihi kwa jambo unalofanya.
Na nyinyi sikilizeni.
Mwanamke apigwi siku zote.
Nyinyi nyamazeni, amini vizuri. Na huyo mbwa ambaye amekutembeza na ukatembea naye kwa ajili yangu mimi ukaniacha. Mimi sitaki mambo ya kijinga kama mnavyoniita.
Lakini shemeji, unakosea.
Yaani mimi nipo.
Shemeji.
Maneno mengi, mtoto mdogo.
Yaani tatizo nyinyi mnakosea kitu kimoja. Kila siku mimi nikiza draft nasema mimi na maneno mengi.
Cheza babu, ushapanda mtungi wa kibwengo.
Sasa kwa taarifa yako ile dude mimi kanifundisha babu yangu mzaa bibi shangazi yake mjomba ndio kanifundisha ile dude.
Hapo wewe.
Maneno tu kwenye kanga yako.
Tulia kwanza nikwambie. Huu kidogo akili zake. Hebu yake amfundisha ile.
Achana naye.
Wewe nini mlevi tulia.
Babu yako. Ulegeni.
Cheza zambwa.
Tatizo lako maneno mengi. Mpige bao tatu aondoke tuingie watu.
Supa ili babu wetu tulia ukuonyeshe.
Wangu unakuwa utamu. Hapo tunampiga tatu hapo cheza hapa.
Babu, mchezo unaujua huu wewe.
Wewe sikiliza, huyu kidogo kwao ana akili.
Sio maneno kibao.
Yaani tatizo yenyewe hapa kijiweni mmenichukua mimi mtu wa maneno maneno sana.
Cheza zambwa wewe.
Ilirudi kweli mimi najua kwa sababu babu yangu mzaa baba shangazi yake ndio kanifundisha mimi niwe
Hapo
Unaanza.
nalicheza hivi.
wewe baba yake shangazi yake. Oh John. Oh au.
Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, tulia.
Tena?
Wasikiliza.
Joni vipi?
Wewe kutembea na mke wangu mimi. Wewe mwanangu unajifanya rafiki kumbe wewe Yuda tu. Mwanangu unaninoga kisogo.
Kakufanyaje?
Kuna nini wewe Joni? Huyu mtoto na nini wewe?
Wewe ni kutoka na mke wangu mimi.
Mke wako wewe? Mke wako?
Ah, wajifanya hujui.
Wewe kimbia. Wewe utakuja kufa nyani.
Wasikilizeni.
Oh mwanangu John.
Wewe nenda, niachie mimi.
Mwakili.
Wewe nenda tu. Lakini ile before niishi hapa. Mimi nitaliendeleza. Hivi kumbe unajifanya ni mtu mzuri kwangu, kumbe unanigonga kisogo. Wewe ni Yuda tu.
Oh.
Alafu sikiliza, wewe nini?
Nini?
Mwambieni mseme.
Ah, namwambia.
Wa, nimekuwa mpole sana. Nitamuonyesha kwamba mimi ni mpumbavu.
Wewe nini nenda zako kembamba kaangalia kinapotembea. Kibaya, eti nini? Wewe sisi wao, wewe mmoja. Wasikilizeni ombeni. Yaani ningekuwa mimi ningempiga yule mpaka ningemuua.
Sasa mbona kujifanya jasiri kweli?
Mimi. Huyu hapo.
Huyo hapo, huyo hapo.
Yupo. Hapo mimi kama babu.
Wewe muoga.
Usije tukatisha tisha. Yaani wewe, yaani wewe yule ni mbavu.
Acha kuoga.
Yule ni mbavu.
Acha uoga, ndio tucheze.
Hapo wewe, acha uoga. Yaani kwa ndo mimi ningempiga ngumi nyingi yule. Wewe umenuma. Hapo msikie mbavu. Shinda.
Babu hamna simama mbele ya panga wewe.
Achana naye. Panga mimi nishapigwa na shanso babu.
Nini?
Na achana mwewe.
Inaitwaje?
Mimi baba yako. Cheza game wewe. Ila ndo mtoto hatari.
Hapo tatizo lake na wewe mwenyewe amezidi bwana.
Cheza game. Ila mwanangu, wake wanawake wazuri hapa Kigoma wao. Mtu akae atongoze kilaini na kupenda atoe mahali yake. Anataka kupita cha mwenzie au kisa mweupe. Na mimi mdomo kubwa.
Mimi nahitaji kujua tatizo nini mpaka mnaamua kukimbizana na mapanga. John, tatizo nini? Mbona unabadilika hivyo?
Tatizo ni mwanamke asiyojielewa. Yaani nimeamini kweli wanawake mwalimu wao ni kipofu. Anawezaje kutembea na rafiki yangu kwa vipipi, ubuyu na maembe?
John, unaamua kumtusi mpaka mimi shangazi yako? Emi mkwe wangu, anachokizungumza mume wako ni kweli? Alafu naye Bravo, kwa nini unaamua kumfanyia unyama mwenzako kiasi hicho?
Shangazi, mimi sina kosa lolote, na anayosema wala sio kweli. Kweli mimi mwalimu wangu ni kipofu, lakini mwalimu wangu mimi alitobolewa macho na mume wangu, tena bila huruma yoyote. Amenizoesha upendo, kuniletea vipipi na zawadi nyingi tu.
Kaa kimya, mpumbavu mkubwa wewe.
Joni, acha upumbavu wako. Kaa kimya. Tupo hapo kwa ajili ya kusuluhisha. Sawa? Shemeji, naomba nyamaza kulia, kisha endelee kuzungumza.
Shangazi, mimi nahisi Emi hana kosa lolote. Mwenye kosa ni mimi, na aliyepeleka hizi taarifa kwa John alipeleka taarifa tofauti.
Bravo. Kwani ilikuwaje?
Shemeji. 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 Vipi shemeji? Inuka shemeji. Inuka. Vipi shemeji yangu? Shemeji. Vipi?
Kichwa tu kinanisumbua.
Ah, pole. Imeanza lini? Ali.
Wakati natoka kuoga.
Lakini blaza anajua. Ah, pole shemeji yangu. Pole sana. Umekuja dawa? Pole shemeji yangu.
Asante. Najisikia tu kizunguzungu. Alafu shemeji, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Lakini kaka John anajua. John si anajua?
Hapana, sijamwambia.
Shemeji, kila siku nakwambia kutokana na makosa yake basi usimhukumu. Usimhukumu kutokana na makosa yake. Anapaswa kujua, ungemwambia tu.
Sawa, nitamwambia.
Basi mimi ngoja shemeji nitoke nikakununulie dawa. Maana hii hali haipo sawa.
Sawa.
Umekula lakini mchana?
Ndiyo, nimekula.
Basi ngoja mimi niwahi shemeji yangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini John hakutaka kuniamini.
John, umeona upumbavu wako? Umeona ujinga wako? Unaposikia jambo lazima ulichunguze kwanza. Hebu ona sasa, unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe.
Shangazi, naomba nizungumze. Shemeji Amina, naomba msamehe mume wako. Niwaza alikukosea, na kila anayeomba msamaha kwa dhati anastahili kupewa msamaha. Bravo, msamehe rafiki yako.
Basi mume wangu, nimekusamehe.
Mwanangu, mimi kwanza nimefurahi, ila nahisi hili ni fundisho. Mjaribu sana kulinda ndoa yenu kwa mikono yenu wenyewe. Msikubali mtu yoyote akaingia katika maisha yenu. Ndio.
John mdogo wangu, shemeji Emi, huu ukawe mwanzo mpya wa kujenga safina yenu iliyojengea mwanzo.
Sawa shemeji.
Na wakati nampelekea shemeji dawa, kuna habari njema ambayo aliniambia. Kwa sasa tutarajie tunda zuri ambalo linakuja. Nikiongea hivyo namaanisha, hongera kaka, kuna kijana ambaye anatarajia kuja.
Mpe mkono wa taarifa njema hizo.
Sijakuelewa baba.
Mkeo mjamzito.